Mchezo wa mpira ligi kuu ya NBC uliochezwa mkoani Kigoma katika uwanja wa Lake Tanganyika, Mashujaa FC pamoja na Singida Big Star umemalizika huku Singida wakiibuka kwa ushindi wa goli 3-1. Awali mchezo huo uliochelewa kuanza kuchezwa kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha mkoani Kigoma na kusababisha baadhi ya maeneo ya pichi ya uwanja kujaa maji na kuanza kutolewa. Baada ya kumalizika kwa mchezo huo, waandishi wa habari walizungumza na makocha wote wawili na kutoa mitazamo yao kuhusiana na mechi hiyo. Ali Dreams anatupa ripoti zaidi. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Mechi mbili nyumbani umeconcede goli 6. Sio jambo la linaloelezeka sana. Kama coach unaeleza nini kuhusiana na hali inavyoendelea mpaka sasa kwa matokeo haya?
Kwanza tumshukuru Mungu tumemaliza mpira salama. Kwa kweli leo kweli tumeruhusu na goli 3 na juzi tumeruhusu goli 3. Inasikitisha, lakini ndio hali ya mchezo, mchezo ambao hatuwezi kubadili. Lazima tumekubali ya matokeo yametokezea na tuwapongeze vile wapinzani wetu kwa wamepata hizo alama 3. Kwa kweli mchezo wa miguu ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo tumefanya makosa, wametuhukumu, nao wamefanya makosa, tumeshindwa kuwahukumu. Kwa hivyo mimi niseme kwa ujumla mpira ulikuwa mzuri kwa timu zote mbili. Lakini tumecheza na timu kubwa. Tumecheza na timu kubwa na tumejitahidi kadri ya uwezo wetu. Wachezaji wamepambana kadri ya uwezo wao, lakini mwisho wa siku tuyakubali matokeo kwa sababu matokeo ni makosa. Kwa hiyo tumeshindwa kudhibiti makosa ambayo ya kujirejea, ndio maana tumeweza kuhukumiwa. Mpira uko hivyo, lakini tuseme ni mechi nzito kweli, lakini mpira uko hivyo kwa sababu tungeweza kumaintain vizuri, tunaweza tukawafunga. Lakini sasa unapocheza na timu kubwa kama hizi, unapofanya makosa na kuhukumu. Nadhani wewe umeona mwenyewe tumefanya kosa. Magoli yote ambayo tumefungwa ni magoli ya makosa. So magoli ambayo ya kusema walikuwa wanacheza, isipokuwa ni magoli free kick. Tumeona goalkeeper yetu kidogo mistake ameenda kupotea, utelezi ambao umesababisha naye vile vile apotee katika timing yake ya kwenda kucheza mpira. Na mchezaji kama mchezaji mkubwa, na maana amefanya kosa kama lile anakuhukumu. Sisi vile tumekosa nafasi, lakini tumepata nafasi ndani ya mchezo. Tumepata nadhani penalty mbili nimeziona, lakini hata hivyo mimi simlaumu mwamuzi kwa sababu ndo ameshaamua. Kwa hiyo mwisho wa siku tukubaliane na hayo. Tukisema mwamuzi hajaisha vizuri, kwa kweli tutakuwa hatumtendee haki. Ajitahidi kadri ya uwezo wake, lakini yeye ni binadamu, kuna mengine anayaona, mengine hayaoni, tuyakubali haya.
Na mechi ya leo kiufundi unaitazama kama vile vile Azam kwamba umewawin, lakini shida ni daraja la wachezaji walioko ndo linazidi wa kwako.
Hiyo pia inachangia sometime inatokezea, lakini leo tofauti na jana. Nadhani leo kidogo imebadilika kwa sababu tumeenda kufanya kazi kubwa sana na kuweza kuelimisha jinsi gani ya kucheza na hizi timu. Na wamecheza kadri ya uwezo wao. Mimi niseme vijana Mashujaa leo wamejitoa tofauti hata na mchezo uliopita vile vile wamecheza, lakini mchezo wa leo makosa hayakuwa mengi kama mchezo uliopita, isipokuwa makosa ambayo yamejitokeza ni utelezi. Sababu kama unavyoona uwanja sio rafiki kwa siku ya leo. Tumepambana hivyo hivyo. Tulichokipata tushukuru, kwa sababu tukisema mengi itakuwa tunasema mengine atakuwa nje ya mpira, lakini tuseme haya ya mpira tuyakubali matokeo matatu, moja wapo leo tumepoteza. Tukajipange, mechi bado zipo, lakini kweli tunapoharibu tunashuka chini, lakini hivyo tutapambana. Ni kweli, lakini kwa Mashujaa sasa hivi nadhani wao wanatanuka kisoka na hiyo fursa ipo, nadhani tutaitumia ndani ya kipindi kijacho karibu tu tutatumia fursa hiyo, na atakayemwona anatufaa tutamchukua, kwa sababu Mashujaa wao bado wanataka kuunda timu bora. Kwa hiyo timu bora lazima upate wachezaji bora. Kwa hiyo wachezaji bora na maana lazima utembee sehemu mbalimbali upate mchezaji bora. Sasa wachezaji bora wanapatikana nje ya nchi na nje ya nchi, ndani ya nchi. Kwa hivyo tutatizama yupi ambaye anatuweza kutusaidia, tunaweza tukampa nafasi na akaweza akatufanyia kazi.
Kwa huenda kabla dirisha dogo hali itaendelea kuwa ngumu kutokana na mambo ya jinsi ya.
Haitakuwa ngumu, tutapambana. Tutapambana leo, tukubali matokeo kwa sababu tunapofungwa mambo yanakuwa mengi, masuala ya kila mtu yanakuwa mengi, kwani tumefungwa, lakini bado kikosi kinaendelea kujengwa, nadhani kitakaa sawa. Tusishughulike na hizi mechi nne kupoteza.
Swali la mwisho, hiki kinachoonekana sasa kwa Mashujaa ni uwezo mdogo wa mbinu zako au shida ni wachezaji tu wenyewe wanashindwa kuzitumia vizuri?
Mbinu ni mbinu, kila siku zinakwenda vizuri. Kwa sababu unapofundisha timu inapofika katika sehemu ya finishing, maana yake timu inakuwa tayari imekamilika. Lakini sasa tatizo ni la mtu mmoja mmoja kuamua. Nadhani umeona wenzetu wamepata mpira akatoka nao pembeni kule, kaja ndani, experience yake na ubora wake akaweza kufunga goli. Goli ambalo meno la tatu, mchezaji umemwona yule kasimama, goalkeeper kamcheza tu kidogo na kakubali kufunga. Kwa hivyo ni mbinu ya mchezaji mmoja mmoja ambayo inasababisha tufungwe leo, lakini sio sababu ya kusema labda mie mbinu zimenishia. Mbinu bado zipo na tunaendelea, kwa sababu timu yangu nadhani leo umeiona imezidi kubadilika, kila siku zinakwenda inazidi kubadilika. Tunazidi kutengeneza kitu. Kama unavyojua timu bado ni changa na inataka kujengwa.
You could see that they created some chances first half. Even second half, they dominated us in the last 10 minutes.
But I'm proud of our boys and I'm proud of our team. We'll continue to work on some moments of our match.
Did you expect these 3 points, especially according to the situation of the pitch?
Not really, because the league here, it's very unpredictable. Every team is tough. Every team will give you problems. So we were not sure about the results, but we were just trying to focus on our performance to say, let's stick to the game plan. Let's reduce the number of mistakes that we made, especially against Ihefu last match. So it got better and better, and we're lucky that we got that opener, which was a free kick. And then obviously it gave us confidence and maybe put the opponents under pressure a little bit. But congratulations to our boys, and we will work hard again and to make it better.